Okay, sawa. Bwana mtazamaji wa Basic Super TV, hizi ni updates ndogo ndogo na kubwa ambazo tutakwenda kuletea kila siku ya wiki, lakini pia kila siku ya juma. Sasa watu walimeshitishwa sana na hii video yenye kumuonyesha mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Gigy Money, lakini pia na mtaalamu ambaye anafahamika kwa jina la Chief Godlove. Bwana Chief Godlove ni moja kati ya vijana ambao wana mafanikio makubwa, lakini pia ni vijana ambao wana nguvu kubwa sana kiushawishi. Lakini tukimzungumzia mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Gigy Money, Gigy Money ni msanii, lakini licha tu ya usanii wake amekuwa ni mdada ambaye anakuwa na skendo tofauti tofauti. Sasa watu walivyoona hii video ya Chief Godlove pamoja na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Gigy Money, wakadhani kwamba pengine Gigy ameshachafua hali ya hewa. Yaani nikisema amechafua hali ya hewa namaanisha kwamba Gigy Money ni mtu ambaye kila muda au kila wakati basi ni mtu ambaye anakutana na mikasa mingi mingi tu. Hata ukifananisha na matukio yaliyopita nyuma, sasa nikazungumzia mara ugomvi mara nini, matukio ni mengi sana. Sasa walivyoona Chief Godlove yupo karibu hivi na mwanadada ambaye anaitwa Gigy Money, watu walifikiri kwamba Gigy Money ameshachafua hali ya hewa. Naona watu wamejaa kwenye DM wanaambia Otiki imekuwaje? Nimeamua kuwaletea story full kabisa ya hii hapa. Bwana, hii ilikopo ni tour ya mwanadada Gigy Money ambapo alienda Kenya. Tunajua kwamba Chief Godlove amehamia Kenya kwa sasa, ana nyumba Kenya. Kwa hiyo amehamia Kenya Chief Godlove. Sasa Gigy Money hawa ni marafiki kutoka mkoa mmoja. Nikisema ni marafiki kutoka mkoa mmoja namaanisha kwamba Gigy Money ni mtu wa Mbeya, lakini pia Chief Godlove ni mtu wa Mbeya. Yaani hawa wana urafiki wa brother and sister, yani urafiki wa kaka na dada. Sasa Gigy Money ameamua kumtembelea nyumbani Chief Godlove. Ndio maana naona video hii imetrend sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia watu wamezua gumzo kusema kwamba imekuwaje, au pengine tayari Gigy Money ameshaweka connection huko mtandaoni au vipi? Kwa hii sio connection wala hakuna kitu chochote ambacho kimetokea, isipokuwa tu ni urafiki wa brother and sister, yani tumemisiana, naenda kumsalimia brother wa nyumbani. Kwa hiyo ndio hii video ina maana hiyo hapo, haina maana nyingine tofauti kabisa na video zingine ambazo mlishawahi hapo nyuma. Langu jina ni OTKI, OTK Classic, the baddest man, most skilled man, talented master. Hadi wakati mwingine, kikubwa zaidi usiweze kusahau kudondosha alama subscribe hapo chini. Bye bye.
Wanja
Gigy Money amekuja Nairobi, Kenya.
Kama brother. Kutoa pipi jojo, mimi ni firstborn.
Nikamwambia Nikamwambia aje nyumbani tu.
Guys, can you zoom this? Huyu kijana hafanyi mapenzi, angalia mapenzi.
Ah, Gigy una mpango wa kuitoa hii nani?
Asishiki, sisho naambia una RH.
Gigy Money
Naziba chunusi ya njano na wanja.
Gigy Money amekuja Nairobi, Kenya.
Kama brother.
Nika